Video iliyopigwa na mkazi inaonyesha mmoja wa washukiwa wa kike akitiwa mbaroni na maafisa wa polisi waliovaa kiraia ambao wamekuwa wakifuatilia kundi hilo kwa muda. Hii inafuatia madai ya ulawiti yaliyotolewa na bloga wa Mombasa mwenye umri wa miaka 25 ambaye yalisambaa kwa kasi mitandaoni. Washukiwa hao watatu wanadaiwa kuhusika katika kupanga tukio hilo linalodaiwa kutokea Bamburi, kaunti ya Mombasa. Kulingana na afisa upelelezi wa makosa ya jinai wa kaunti hilo, James Lelia, washukiwa hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi kwa mahojiano na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa mshukiwa wa kiume anatuhumiwa kumlawiti bloga huyo, huku wanawake wawili wakidaiwa kupanga tukio hilo na kutuma ujumbe wa vitisho wakionyesha nia yao ya kumdhuru.
Nikazuiwa na vijana watano, mmoja akanikanyaga mkono huu, mkono huu, wengine wakazuia miguu, nikalazwa. Wakanifungua belt kwa vishindo, niling'ang'ana lakini kwa siwezi, maanake kila nikijaribu kujisaidia napigwa teke ya mdomo, napigwa macho. Wakavua suruali, wakanilala kwa nguvu, wa kwanza mpaka kamaliza, wa pili pia akanilala kwa nguvu mpaka akamaliza.
Huku uchunguzi ukiendelea, polisi wanawatafuta washukiwa wengine. Washukiwa waliokamatwa wanatarajiwa kusaidia kubaini watu wengine waliohusika. Makundi ya kutetea haki za binadamu mjini Mombasa yamelaani tukio hilo na kuyataka polisi kuharakisha uchunguzi.
Kitendo cha kumchukua kimabavu na kumlawiti ni kitendo cha kinyama. It is on the extreme level, na kama mashirika ya kutetea haki za kibinadamu tunaomba ya kwamba sheria ifuatwe ili wale wote ambao wamehusika, whether ni wakubwa ama wadogo, wanafanya kwa serikali ama hawafanyi kwa serikali, sheria ichukue mkondo wake. Wale wote ambao wamehusika katika kupanga na kumlawiti kijana huyo wachukuliwe hatua za kisheria.
Kulingana na bloga huyo, zaidi ya watu 20 walihusika katika tukio hilo. Nikiripotia moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Kiprop Samuel.